So leo bana, mgeni wetu ambaye kwamba tumekuambia kuanzia mapema pale asubuhi atakuwepo hapa kuja kuizungumza lugha ya Kiswahili kwa ufasaha na jinsi gani tunavyoweza kuienzi.
Ndio. Mhm. Mm. Naam.
Ameshafika ndani ya kuta zetu hizi nne za 91.7 hapa Mombasa na maeneo mengine kwa wingi tu.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Shamsa, wewe ndo una fursa ya kuweza kumkaribisha.
Naam. Asante sana Barisa kwa fursa hii. Leo tuko na mgeni ambaye ameweza kufanya mambo mengi ukiangalia katika sekta ya Kiswahili, ameandika vitabu, ameweza kuzungumza kwenye majukwaa makubwa kwa kuweza kukienzi lugha yetu ya Kiswahili. Na leo ataweza kutuzungumzisha jinsi ya lugha hii imepitia safari ndefu, sivyo ilivyoanzia leo mpaka tunapoweza kukaa hapa chini na kuzungumza naye. Ataweza kutuzungumzisha kuhusu safari yake ilivyokuwa na vipi alijipata akiwa ana hii njia ya Kiswahili. Maanake si watu wengi ambao huchagua njia hii. Tunapata watu wanaingililia mambo mengi, lakini akaamua ni Kiswahili ndio anayotaka kuingilia kwa undani na urefu. Na si mwingine ila ni Profesa Farouk Topan ambaye leo ataweza kutuzungumzia katika topic ya juzi, jana, leo na kesho. So karibu sana mgeni wetu.
Asante Bi Shamsa, asante.
Naam. Naam, karibu.
Naam,
Kwa maybe kama unaweza kujitambulisha kwa mapana na marefu kwa yule msikilizaji wetu ambaye amesikia jina lako kwa mara ya kwanza.
naam,
Nataka kufahamu kwa uzaidi Farouk Topan, Profesa Farouk Topan ni nani, amefanya nini na ni safari yake imekuwaje mpaka kufika hapa alipofika leo.
naam, asante Bi Shamsa.
Naam.
Mie ni Muunguja, mzaliwa wa Unguja, yani Zanzibar, na nilipokuwa na miaka 19 nilikwenda Uingereza kusomea, kwanza inaitwa A levels, ile kabla ya kuingia chuo kikuu.
Ndio. Ndio.
Nikaingia chuo kikuu cha London na masomo yangu yalihusu Kiswahili, yani fasihi, anthropolojia na isimu.
Mm.
Isimu ni kusomea tusema muundo wa lugha, yani lugha mbalimbali, lakini si lugha mbalimbali, lakini ni muundo wa lugha kwa kiujumla, ya kwa lugha ni nini na ina sehemu gani na kadhalika.
Mm. Ndio.
Na kwa hivyo vile moja katika hizo ni sehemu za digrii yangu, shahada yangu ilikuwa ni Kiswahili.
Mm.
Basi nikaingia kwa undani zaidi katika Kiswahili, na mwaka 1966, yani miaka 60 iliyopita, nilikuja Mombasa kufanya utafiti wa PhD, yani ni hii digrii yangu.
Naam. Mm.
Na mada niliyoipata wakati ule nilikuwa nyimbo za pepo, nyimbo za pepo ambazo zinaimbwa wakati wa uganga, na ndio nikaiandikia tasnifu yangu juu ya nyimbo zile, na nikarudi nikapata shahada yangu, nikasomesha chuo kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye mwaka 1972 nikasomesha chuo kikuu cha Nairobi pamoja na akina marehemu Ngugi wa Thiong'o, Micere Mugo, Taban Lo Liyong, Okot Bitek wakati ule.
Naam. Mm. Mm. Mhm. Naam. Mm. Mm. Naam. Mashallah, katika utangulizi wako umesema kwamba uliweza kusomea Uingereza.
Naam.
Jambo lipi ambalo lilikuvutia wewe kusomea Kiswahili, ambapo watu wengi wanapopata fursa ya kuweza kwenda nje, wao huchagua kusomea mambo mengine mengi? Lipi lililokuvutia kusema mimi nataka kusomea lugha hii ya Kiswahili?
Kwa hakika kitu kilichonivutia sana ni kuwa wakati ule Kiswahili kilikuwa hakipo kama tuseme lugha, somo la chuo kikuu hapa Afrika Mashariki.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni kitu ni muhimu kukiingilia na kusoma, na kwa hivyo walimu wangu kule walikuwa wote ni watu wa nje, yani watu wazungu kama Lyndon Harris na wengine wakati ule.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo nikaingia katika kusoma, lakini pia ilikuwa kusoma sio fasihi ya maandishi, lakini kusoma pia fasihi yalikuwa ya mapokeo ambayo ilikuwa si ya maandishi, simulizi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo hizi nyimbo ni sehemu ya fasihi ambazo ni si ya maandishi, na ilikuwa ni muhimu kukusanya, kusoma na kuiandikia wakati ule.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kitu kilicho Vutia wakati ule. Naam.
Sasa wakati ule ilikuwa ni hiyo fasihi si ya kuandika, ni fasihi simulizi, na lugha ikakua, ikapanuka, tukafika sasa mpaka fasihi ikawa ni ya kuandika pia.
Naam. Naam.
So kutoka kule kwenye fasihi simulizi na kuja mpaka tukaingia sasa kwenye fasihi ya kwamba itabaki, itakuwa na kumbukumbu, na wewe mwenyewe pia umeandika vitabu, huku ukavukaje ukafika mpaka hapa sasa ukaona hii acha tuiweke iwe na kumbukumbu, vizazi na vizazi vitakavyokuja vitajua kwamba tu huku ndiko tulikotoka, lakini huku ndiko tunakofika na kuna sehemu pia tutakwenda.
Naam.
Mm.
Naam. Labda nieleze kuwa fasihi simulizi ndio ilikuwa ni fasihi bado haikuandikiwa manake.
Mm.
Fasihi maandishi ilikuwapo,
Naam.
Mm.
na hasa kwa karne, kwa vile kwanza hasa mwambao Mombasa, Pate, Lamu, Kwingineko, walikuwa washairi kwa karne ambao wameandika mashairi kwa hati za Kiarabu, kwa vile wamesoma chuoni, chuo yani chuo cha madrasa Quran, walikuwa wanaandika basi wameandika mashairi yao, na mashairi mengi.
Mm. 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 Madrasa. Yes. Mm.
Kama hapa Mombasa kulikuwa na mshairi anaitwa Muyaka bin Haji Muyaka. Kwa hivyo ilikuwepo ile na miswada mingi ilikusanywa ikapelekwa vyuo mbalimbali vya siku zile, vyuo vya magharibi, manake Uingereza, Ujerumani na kadhalika.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa upande wangu hilo ndio lilonivutia, kwa wakati ule ipo miswada ya maandishi, lakini kwa upande wa simulizi ilikuwa hakuna.
Ndio. Ndio. Simulizi ikawa ndo kuna changamoto. Ah.
Ndio nikaingilia humo mimi wakati ule.
Mm. Okay. Aha, sawa. Sasa tuje kwenye mada ambayo kwamba umeipangia kuizungumzia juzi, jana, leo na
Naam. Naam.
Na kesho.
kesho.
Ndio.
Kwa yule anayekusikiliza anajiuliza sasa juzi, jana, leo na kesho kunani?
Mm. Kumefanyika nini? Ehe. Mhm. Ndio.
Naam. Juzi mi namaanisha ya kuwa pale tulipoanza make watu kuja kutoka huko huko kutokako wakaja kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambao baadaye wakaitwa Waswahili, wakapata jina hili ya kuwa Waswahili ni kwa Kiarabu ni watu wa pwani, watu wa mwambao, maanake Waswahili, na lugha yao ni Kiswahili.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Ah. Mm. Mm.
Na baadaye tena ikajulikana ya kuwa lugha hii ya Kiswahili ni lugha ya Kibantu.
Mm.
Mm.
Na nini Kibantu? Kibantu yani ni lugha ambayo ina familia ya lugha nyingine ambazo zinaambatana, na Kiswahili ni mojawapo katika lugha zile.
Mm.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni juzi.
Mm.
Tena katika mambo ya juzi tena ule Uswahili ulianzaje? Ni ya kuwa wale watu walikuwa wana mawasiliano.
Mm.
Tunajua kwa uhakika ya kuwa kutoka karne ya pili,
Mm.
Mm.
sasa tuko karne ya 21, basi karne ya pili Waswahili wa mwambao walikuwa wanawasiliana kibiashara
Ndio.
Mm.
na wale wanaokuja kutoka Uarabuni, tena Wafarsi, yani
Mm.
Mm.
kutoka Persia, wanakuja huku, kuna biashara na hati neno biashara lenyewe ni kuuza na kununua
Mm.
Ndio.
kwa Kiarabu, kwa biashara.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ulikuwepo ule mawasiliano muhimu.
Mm.
Na kwa wale watu wanaokuja huku wanakuja kwa musimu, yani monsoon ile, kwa kuja
Mm.
Ah, kwa msimu.
kwa majahazi, na
Ndio.
Mm.
inabidi wakae hapa kwa muda miezi mitatu mpaka upepo unabadilika, wanarudi.
Mm. Mhm.
Mm.
Maana kile kuna jahazi, majahazi. Wanapokuwa hapa tena wanaingiliana na mawasiliano na watu wa hapa, wanaoa, wengine wanahamia hapa, wamekaa.
Ndio.
Ndio vile vizazi tena vinakuwa vizazi ambavyo vinatokana na mchangano
Mm.
Mm.
wa makabila, mchangano tena lugha ya Kiswahili inaingiza maneno ya kibiashara na mfano.
Mm.
Ndio ile sasa inaanza tena, ndio
Ndio juzi.
Mm.
juzi tena.
Wow.
Umeielewa hiyo juzi?
Nimeifahamu juzi.
Hiyo
Na
Ni historia.
juzi ni chimbuko lake huko.
lake
Mm.
Ndio.
Okay. Haya.
Na
Sasa
na
jana.
haya tuje kwenye jana sasa.
jana ni mwanzo wa utawala wa ukoloni
Mhm.
Ah.
navyochukulia mimi.
Okay.
Mhm.
Maanake kwanza wanakuja Wajerumani, Waingereza, Wajerumani Tanganyika,
Mhm.
Mm.
Waingereza tena huku kwa Zanzibar, Waingereza kutoka 1890, 895 tena inakuwa wanaita protectorate,
Keke Mombasa hapo. Mhm. Mhm.
Mm.
Aha.
Zanzibar Protectorate, Uganda Protectorate.
Mhm.
Alafu tena mwambao ulikuwa sultani pia.
Mm.
Sultani alikuwepo, lakini Waingereza ndio walikuwa wanatawala hasa, maana ile nini hii mamlaka yalikuwa ya kwenye mikononi mwao, na wakazidi kuchukua na kuongeza mamlaka kwa nchi hizi.
Mhm.
Sasa wao wakaleta vitu vitatu.
Mhm.
Kitu cha kwanza ni ya kwa ule utawala wao walianza kuingiza Kiingereza tuseme kwenye mashule skuli.
Mm. Ndio.
Pili, zile shule zenyewe sio kwa zinafundisha Kiingereza tu, bali pia zilikuwa zinaanza kutoa masomo ambayo yanatakuwa ni muhimu ikiwa mtoto yule baada ya kumaliza skuli au shule anataka apate kazi.
Mm.
Yani sasa uchumi unaambatana na elimu.
Mhm.
Sasa kwa hivyo sasa tatu nililotaja pale mwanzo, yale maandishi ambayo ya Kiarabu ambayo ilikuwa inaandikwa mashairi, sasa imekuwa hati ile inaondoka polepole,
Mm. Mhm.
Mm.
sasa inaingia hati hizi tunazotumia sasa zika Latino hizi, yani za Kiingereza tunaandika Kiingereza.
Ndio. Mhm.
Basi mambo haya ndio mambo haya ya jana, lakini pia ni mambo ya malezi. Malezi watoto vile walivyokuwa wakilelewa zamani, na upande wa dini
Mhm.
Mm.
ilikuwa sasa malezi yanageuka polepole.
Mm.
Nakumbuka mimi nilipokuwa mdogo, akija mgeni nyumbani, wewe
Mhm.
Mm.
unaambiwa
Eh.
Mm.
umpe kitu cha kwanza, na wewe ni mdogo, basi wewe ndio wewe utakwenda kumpa maji ya kunywa. Sasa yule bwana anauliza, umuulize unataka maji gani?
Ah. Mm.
Mm.
Eh.
Maji ya mfereji au maji ya ubani?
Ehe. Aya, maji ya ubani ni yapi?
Mm.
Mm.
Maji ya ubani ni maji ambapo yamo kwenye guduria.
Mm.
Guduria mnanifahamu.
Mm.
Mm.
Mhm.
Sasa ile guduria inahutiwa, linafukizwa lile
Mm.
Mhm.
na ubani, alafu natiwa maji, alafu nawekwa kidirishani.
Mm. Oh.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo ule upepo unapiga, linafanya maji yale ya baridi na yananukia.
Mm.
Kwa hivyo mtu akija unamuuliza mgeni, je, unataka maji ya mfereji au unataka maji
Maji ya ubani.
Ya ubani. Kwa siku hizi utaulizwa wataka maji ya
ya
Frijini.
moto baridi au chupa na mfereji?
Eh. Mm.
ya Asante sana Profesa, wacha kidogo tuende tukapate tone la spoti hapa, halafu turudi tuje tuendelee na haya mazungumzo.
Inshallah.
Yani unajua mimi Shamsa
Naam.
nasikia faraja, nasikia kama ambaye nimetukuka leo.
Mhm. Ah, oh, unahisi uko nyumbani kabisa.
Yani naselelea. Sasa wacha tukapate tone la spoti, alafu turudi tuendelee kuselelea.
Naam. Kukitukuza Kiswahili.
We tumefika, tumeizungumza juzi, tukaizungumza jana pale ambapo
Naam. Pale ndio. Jana. Pale kwa tulikuwa tumefika pale kwa maji, ndio.
kwa maji ya mfereji na maji ya ubani.
Kabisa.
Wewe ukamwambia
Ya frijini, mgeni wauliza.
Taka maji baridi au mamoto?
Akishafika tole kwenye friji. Sasa tungerudisha utamaduni kama huu ambapo inapendeza sana kunywa maji ambayo mpaka yananukia. Sisi tulipokuwa tunakuwa tunaamba maji hayana rangi wala harufu, lakini kumbe ukiangalia historia kulikuwa kuna mpaka maji ambayo yanaweza kunukia.
Na yale profesa, na yale ya vyungu yale
Naam,
Mm.
yalikuwa yanaitwaje wakati ule?
kwenye guduria.
Mm.
Ndio ya guduria. Okay. We.
Guduria ni kama chungu, lakini
Mm.
Chungu hicho.
kile kina tuseme ni shape yake, vile umbo lake ambalo linawekwa kwenye tasa, alafu yale maji mengine yanadondoka kwenye tasa.
Mm. Mm.
Okay. Haya, sasa kabla tuende sasa tuje leo hapa, tuje kwenye huu mpito wa juzi kuja kwenye jana.
Leo ndio. Mm. Ndio.
Hapa maudhui yake yalikuwa yapi mpaka tukatoka kule ambako kwamba ilikuwa ni kibiashara, watu wanawasiliana, sasa tukafika hii leo kwamba sasa imekuja ni umesema ni wakati wa ukoloni. So hapa maudhui ya lugha hii yetu ambayo kwamba tunaipenda, tunaienzi mpaka siku hizi ina siku yake, ni mwezi wa 7 ile
Mm. 7 7.
tarehe 7 mwezi wa 7, ambao kwamba lugha ya Kiswahili inaenziwa ili iweze ni kusambaa ama ni kufanyaje ama kufika mbali.
Ndio. Mbali.
Hapa kwenye mpaka nataka kuweka mpito kutoka kule kwenye juzi kuja kwenye jana.
Jana.
Hapa kiunganishi kilikuwa kipi kabla tuje leo?
Kwenye leo.
Yes.
Kiunganishi baina ya juzi na jana ni ya kuwa ile tuseme juzi ilikuwa sana kwa upande wa vitu kama masomo ya dini
Mm. Mm-hmm.
Mm.
ambayo yalikuwa yanasomeshwa kwa Kiswahili chuoni au vyuoni kwenye madarasa nini.
Mm.
Alafu tena tunatoka kule, kuna hati zile za Kiarabu ambazo zilikuwa zinaandika mashairi. Tukiingia jana inabadilika, inakuwa kwa vile Waingereza wameingia na wameanza kutoa kuleta mabadiliko
Mm. Mm.
Mm.
nasema kwa upande wa maandishi, upande wa vile vitabu sasa vikichapishwa, uchapishaji wa vitabu, lakini viwe vya hati za hizi tunazotumia sasa.
Yeah.
Kwa hivyo mabadiliko huu wa miaka ya 1930 na kuendelea,
Mm.
Mm.
nasikia tena. Alafu kama nilivyosema vile shuleni unakuwa husomi Kiswahili kwake, unakwenda kusoma nini masomo ambayo yatakupatia kazi baadaye.
Mm. Mm.
Mm.
Nasikia hii ndio ilikuwa hiyo jana, ndio mambo ya jana yameleta mabadiliko kama hayo yanayoathiri maisha ya watu.
Mm.
Oh.
Nasikia, na kwa hivyo Kiswahili kilikuwapo, lakini mkazo ulikuwa sana kwenye Kiingereza, kwa sababu Kiingereza ndio kitachokupatia uchumi wako na kazi na nini kwa wakati ule.
Kazi. Mm. Mm.
Nasikia wakati ule. Okay.
Okay. Shams.
Naam, tuingie katika uleo sasa. Tumezungumzia juzi na jana.
Ehe.
Kama hiyo safari uliotupatia vizuri kuanzia juzi tukafika leo, ni mambo gani ambayo wewe unaweza kuyaona kwamba yamekuwa na mabadiliko sana kuanzia utamaduni na Uswahili na Kiswahili chenyewe hadi hapa tulipofikia leo?
Naam. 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 Sasa katika leo navyoiainisha mie, na tena akija mtu mwingine anaweza akasema leo ni kivingine, lakini kwa upande wangu leo inaanza kama ile ya juzi, ile ya jana ilikuwa ni ya ukoloni, basi ya leo ni ile ya kujitawala wenyewe, yaani pale tunapopata uhuru 1963 kwa Kenya na Zanzibar.
Naam. Kivingine, ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm-hmm. Naam. Ndio.
Nasikia sasa baada ya hapo tena kunakuwa mabadiliko Kenya, mabadiliko Tanzania au Tanganyika, baadaye ikawa Tanzania.
Zanzibar. Naam.
Tanzania ikashika nguvu kwa upande wa Kiswahili. Kiswahili kilishika nguvu Tanzania, hasa kutokana na rais wa kwanza wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere.
Mm. Mm. Ndio.
Na Nyerere alikitumia Kiswahili kwa sababu ya changamoto zilikuwa yeye anazikabili.
Mhm.
Mbili, moja ni ukabila, na pili alikuwa hataki mambo ya udini uingilie siasa.
Mm.
Kwa hivyo akaona Kiswahili kitaweza kuwaunganisha watu, na tena akaanza kuzungumzia yeye tena kwa upande wa Kiswahili. Yeye mwenyewe pia alikuwa mshairi. Kwa hivyo Kiswahili kwake yeye kilikuwa ni kitu chepesi na cha thamani.
Mm. Kepesi. Ndio.
Kwa hivyo ndio ikaanza huko kwa upande basi Kiswahili akaanza vitu vitatu.
Mm.
Kwanza akakifanya Kiswahili ni lugha ya bunge, bungeni tena watu wanaweza kusema Kiswahili.
Mhm.
Na nakumbuka mimi tulikuwa na nilipokuwa nasomesha pale chuo kikuu, tulikuwa kwa mara ya kwanza pale ilikuwa semina ya wazee wa TANU. TANU ilikuwa ni chama cha siasa cha wakati ule,
Cha. Mm.
Ndio.
na wale wazee wamekuja chuo kikuu, okay, na anazungumza kwa Kiswahili yale ambayo mambo yaliyowakabili na wanaotaka kuyajadiliwe,
Mm. Mm.
Mhm.
wakaona wanazungumza kwa Kiswahili kama ambapo zama za jana zilikuwa kwa
Mhm.
Mm.
Kiingereza watu wanazungumza hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo ile inawapa watu nguvu na inawapa watu ile ari ya kuweza kujieleza
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
maanake yale matatizo yao na nini. Hilo ni moja.
Mhm.
La pili, na kwa Kiswahili ikawa sasa yeye alitaka Kiswahili kiwe ni lugha si ya Tanzania tu, lakini lugha ya Afrika Mashariki, ili sote tu tunazungumza lugha ile ambayo kama sasa hivi
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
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 tunazungumza Kiswahili na kikaanza kukua tena Kiswahili kikaa mpaka kama ulivyokuwa ulisema pale mwanzo,
Ndio. Mm.
Mm.
ni sasa kimetambulika na Umoja Mataifa
Ndio.
Mm.
Julai mwezi 7 7 7 ni siku ya Kiswahili.
Mhm.
Kwa hivyo tumepiga hatua sisi kwa upande wa leo.
Ndio. Mm.
Kenya Kiswahili kimeendelea ninavyoona mimi,
Mm.
Mm.
nyie mtanisahihisha kwa
Okay.
Mhm.
sababu nyie watu wa Kenya wenyewe.
Sisi wa Kenya wenyewe.
Eh, tutakusahihisha. Eh. Naam.
Na mimi nilivyoona kwa Kenya kimeanza huku mwambao, alafu kimeingia polepole, kinaanza kimetapakaa kule nini, lakini uzuri wake wa Kiswahili wa Kenya ni wa vijana wameichukua na wameibadilisha na kuleta lugha yao wenyewe ya vijana.
Naam. Mm.
Mm.
Ndio, Sheng.
Kwa hivyo ni jambo ambalo ni zuri hilo la kulipokea
Mm.
Mm.
Sheng na nini.
Lugha yetu yenyewe.
Sasa ni lugha gongani.
Mm.
Itaitwaje?
Hiyo.
Hiyo Sheng umesema?
Eh.
Ile ya we hapo pagumu.
Hmm. Maneno yao mengine hata hayafahamiki.
Kwa sababu wao wanachanganya si Kiswahili tu, wanachukua Kiswahili na lugha nyingine pia
Mm. Naam. Mm. Mm.
Wanachanganya lugha ya mama Kiswahili
wanaziingiza
Mm.
na Kizungu
Ndio.
Kizungu na
wanachanganya hapo ndani
Mm.
alafu na
sasa. Mm.
lugha za kabila pia
Yeah.
Mhm.
wanaziingiza, na tena wanaunda hasa
Mm.
Mhm.
maneno mengine ambayo kabisa ambayo, kwa hivyo wao wakianza kuzungumza, wewe pengine utaweza, mimi hamisha siwezi kuzungumza, labda nyie mnaweza
Mapya kabisa. Sisi wenyewe pia huwa anatupiga chenga sana. Lugha hiyo kwa wingi inazungumzwa maeneo ya Nairobi na lakini huku Mombasa wao wakishafika wakianza kuzungumza utapata watu wengi huwa hawafahamu maneno yale.
Hawafahamu.
Ndio ambapo pia imezua changamoto kubwa katika kuzungumza Kiswahili, maanake unapata hawa watoto wanaokulia sasa wanataka kujifunza lugha ile ya Sheng na kuacha hiki Kiswahili ambacho ni Kiswahili fasihi ama Kiswahili sawa.
Naam,
Na wewe kama mtu ambaye umeweza kuwa katika ulingo wa Kiswahili kwa miaka mingi, na unaweza ku yani suggest,
naam, naam.
Mhm.
unaweza kusuggest vipi yani njia ambayo tutaweza kukirudisha Kiswahili ni nyumbani na kikawa ni kile Kiswahili cha sawa sawa?
Naam. Lakini pia hapo kuna changamoto.
Naam.
Mhm.
Changamoto yenyewe ni ya kuwa tunarudi kule kule jambo la jana
Mhm.
Mm.
ya kwa mtu akitaka kazi inabidi awe na Kiingereza.
Ndio.
Aha.
Mhm.
Ile bado haikuondoka kabisa ile.
Kweli.
Kwa hivyo Kiingereza, Nyerere aliita Kiingereza ni Kiswahili cha dunia.
Maana kama vile Afrika Mashariki mtu anajua Kiswahili ndio anaendelea, maana kwa upande wa maelezo kuelewana.
Ndio.
Kwa hivyo mtu akitaka kuelewa mambo ya kidunia basi awe anajua Kiingereza. Kwa hivyo vitu vili hivi vinakwenda sambamba, lakini pia vinaingiliana.
Profesa Farouk, kuna mimi nitaita dhana, lakini wewe utaieleza, maanake tuko leo tunaizungumza leo kwamba watu wanadhani kwamba anayezungumza Kiswahili kwa ufasaha wanamchukulia mtu ambaye kwamba hajasoma kufikia kiwango kinachohitajika.
Naam,
Sijui kiwango kinachohitajika cha usomi ni kipi, kama hatajieleza kwa lugha ya Kizungu hiyo ama ya Kiingereza ya Kizungu.
ya Kiingereza, ya Kizungu. Naam.
Na hii ni mifano, utakuta sehemu ya Wakenya wanawabeza Watanzania kwa sababu msingi wao ni wa kijamaa, alafu lugha yao asilia wanaizungumza ya Kiswahili kwenye bunge, kwenye mitaala yao ya elimu iko hivyo. Ukija pwani hapa, wao ndo wamelandana na Watanzania, wanaifagilia lugha ya Kiswahili. Lakini kuna wale wanaona wewe ukizungumza Kiswahili kwa ufasaha, licha ya kwamba kule ambako kwamba umesafiri umeenda kusoma Uingereza na kufundisha, wao pia wanakifundisha Kiswahili. Lakini hii leo kwamba wewe ukizungumza Kiswahili kwa ufasaha tayari wanakuwekea pengo la kwamba basi hujasoma ukafika mbali, basi hujasoma ukajielewa, basi hujui dunia inavyokwenda. Hili wewe unaweza ukalichanganua vipi?
Naam, navyoona mie kwa nafikiri wazo hilo lipo, lakini linaanza kuondoka.
Okay.
Naam, kwa sababu watu wanaanza kutambua ya kuwa Kiswahili ni lugha muhimu, lugha ya kidunia sasa, na kwa vile Kiswahili kina sehemu kubwa sasa. Kwanza zilikuwa ni finu, lakini sasa kuna magazeti, kuna maredio kama yenu hii kwa mfano.
Mm.
Alafu tena inapanuka katika sekta mbalimbali ambazo na pia inajulikana au inatambulikana ya kuwa Kiswahili pia kiwe sambamba na Kiingereza. Kwa hivyo lugha hizi mbili ziwe zinakwenda pamoja.
Mm.
Yani tena tukishafika hadi hiyo, ule ubaguzi utaondoka. Maana ukijua lugha ni lugha, Wajerumani wanazungumza Kijerumani lugha yao, lakini pia wanazungumza Kiingereza.
Mm. Ndio.
Sisi tunazungumza Kiswahili, lakini tunajua Kiingereza.
Mm.
Kwa hivyo Kiingereza itakuwa ni kama tunakitumia kama sio kwa tunakipa hadhi zaidi ya Kiswahili.
Mm.
Ndio ninavyofikiria mimi. Huko ndio hiyo bado hatukuizungumza kesho.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Sasa hiyo ya kesho ndio nilivyofikiria mie, ya kwa tukifika hadi hiyo ya tunaichukua Kiingereza kama ni lugha tu ambayo ni chombo tunachokitumia kama vile
Yeah. Yeah. Okay. Oh. Cha kutuvusha sehemu. Mm.
lakini sisi tuna chetu. Chetu ni Kiswahili, na hii ni tunaitumia.
Ni Kiswahili.
Hii ni gari nzuri, basi tunaitumia gari kutoka hapa kwenda hapa, lakini sio kwa ile gari ile inatutawala sisi. Sisi ni chombo tu kile.
Okay. Now, nikurudishe nyuma pale. Wewe ni mzaliwa wa Unguja.
Na
Ni wapi ambapo kwamba Afrika Mashariki hii ambayo tunaijua Afrika Mashariki asilia ya Kenya, Uganda na Tanzania, Watanzania walifanya nini ambako huku Kenya haikufanyika? Inaonekana ni kama tumechelewa kwenye kukikuza Kiswahili. Manake Tanzania nzima wote wale wanazungumza Kiswahili, lakini Kenya watu wamegawanyika mara mbili. Kuna wapwani wa mwambao ambao wao wamejikita kwamba lugha yetu sisi tunayoipenda ni Kiswahili, alafu kuna wapwani, sipendi kulitumia sana hili neno, lakini Wakenya wa bara Wakenya Wa bara.
Bara.
Sisi wa mwambao huku, alafu kuna wale wa bara, wao wanajinaki na hicho chombo cha kutuvusha kwenda sehemu nyingine, tuseme ni jahazi, tuseme ni kipando gari, tuseme ni kipando pikipiki, ni ya kutuvusha. Wao ndio wanaoifagilia sana. Sasa ni wapi ambapo kwamba pengine Kenya na Uganda zilichelewa hapa kwenye kuwa na lugha ya Kiswahili ambayo kwamba imeenea kwenye sehemu kubwa tofauti na Tanzania?
Na
Pengine Kenya na Uganda wamechelewa wapi?
swala lako ni
Swali langu ni Kenya na Uganda wamechelewa wapi kuwa kama Tanzania kwenye kukibeba Kiswahili kwa ukubwa?
naam,
Maanake huku Kenya ukiangalia tumegawanyika pande mbili. Kuna wale wa Kenya wa bara, wao wanazungumzia lugha hiyo ambayo ni ya kutuvusha. Sisi tunazungumza Kiswahili. Atazungumza Kiswahili lakini atakwambia Kiswahili si mdomo changu, ndo lugha wanaoitumia wao sana. So tulichelewa wapi?
naam. Sasa hilo ni swali gumu kwa sababu ni swala la pia inaingia siasa hapa.
Aha, okay.
Okay. Kwa vile nilivyosema Nyerere alitaka kuwaunganisha Watanzania, basi yeye akata anaita nyinyi nyote Waswahili, yaani kutaka kusema taifa moja, lugha moja.
Ah.
Kwa hivyo watu pia ni wamoja.
Wamoja. Ah.
Naam. Kwa vile kwa sababu aliona ile changamoto ya ukabila ya wakati ule. Kenya ilikuwa ni kivingine, kwa sababu Kenya toka zamani kulikuwa na makabila ambayo ni yanatambulikana, na alikuwa pia ni makabila ambayo pia yalikuja pamoja kupigania uhuru na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo historia ni tuseme ni historia mbalimbali hizi. Kule ilikuwa historia hivi na huku ilikuwa historia hivi ya kuna sasa pale na pia Kiingereza kilishika zaidi Kenya kuliko kilivyoshika Tanzania.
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 Na kwa hivyo hizi changamoto hizi zikawa polepole zinapata nguvu na zilikuwa kidogo ni tuseme vigumu kuzitatua kwa ule. Na siasa ilikuwa haikupa wakati muda mrefu Kiswahili hakupewa maanake ile hadhi ambayo ilistahili kupewa.
Oh, fafu.
Na kwa hivyo ikawa ni kama nilivyosema pale mwanzo, watu walikuwa sana sana wanalenga mambo ya uchumi, mambo ya maendeleo, elimu ni Kiingereza ukielewa nacho na ni hivi.
Ndio.
Sasa nafikiri ndio mawazo yangu hayo. Sasa ni mkoilie ile ya kesho. Ikiwa sisi tunataka tuende kukona kutaja wewe ya tuwe tupo pamoja, basi sasa ndio itaanza sasa watu kweli kisiasa waanze kuingilia mambo haya, na mpaka sasa tunashukuru ya kuwa naona na mimi Kenya imepiga hatua kwa hakika, kwa sababu magazeti
Ndio.
Ndio.
kama lile Taifa Leo, zamani sana ilikuwa Baraza gazeti, sasa Taifa Leo, magazeti, redio, maredio zote hizi zinazozungumza kwa Kiswahili, skuli sasa zinasomesha Kiswahili, ipo maandishi ya Kiswahili yanatoka sasa, wapo waandishi wanaandika vitabu tena.
Taifa Leo, yeah. Yeah.
Kuna pia hizi kama rafiki yangu Bwana Abdulatif Abdallah, make ni mwenyekiti wa tuzo ya Safal.
Yeah.
Sasa watu wapo washindi kutoka Kenya pia wanaandika vitabu. Kwa hivyo Kiswahili sasa kinapata nguvu.
Ndio.
Sasa hii nataka ipewe msaada na sapoti na nini
Kiweze kuwa.
kichukuliwe.
Umeweza kutaja kwamba Kiswahili kinaweza kupata nguvu na tumeweza kuona kwamba ni kweli Kiswahili kimeweza kuenea katika nchi za kigeni. Sasa hivi tuna nchi ambazo zinajifundisha kama China, Uingereza, wanalipa watu wetu kuwafunza lugha hii ya Kiswahili.
Oh, yeah. Naam.
Kwa maoni yako unaona kwamba hii ni Kiswahili peke yake kama lugha ndicho kinachoenea ama pia tunaeneza pia ule culture yetu ya Uswahili? Na kama ni Kiswahili kama lugha peke yake tunachokieneza, vipi tutaweza pia eneza Uswahili kama culture yetu?
Naam.
Mm.
Sasa hapa vipo vitu viwili ambavyo katika historia yetu hii ya jana na leo
Naam. Mm.
vilikuwa vimeambatana kwanza, alafu sasa vinaachana.
Mhm. Ndio.
Ya kuwa mwambao Uswahili na utamaduni wa Kiswahili ulikuwa umeshikamana.
Mhm. Mm. Naam.
Na nikisema utamaduni namaanisha mila na dasturi na dini na kadhalika.
Mm. Ndio.
Lakini pale Kiswahili kilipokuwa sasa kinaanza kuenea, kinaenea kwenye utamaduni wa watu wengine, maana si ile ya pwani.
Mm.
Si ile asili.
Ndio.
Kila mtu ana utamaduni wake.
Mm.
Sasa kinachochukuliwa ni ile lugha.
Mm.
Sasa wewe una kitu, sasa wao wanaanza kukuchukua kama nilivyosema, sisi tukichukua Kiingereza kama chombo cha kufanyia kitu.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa ni hivyo. Sasa lazima mtu uwape nafasi, watu wawe na nafasi na uhuru wa kuweza kukichukua Kiswahili na kukiingiza katika utamaduni wao wenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Sijui kama mmenifahamu.
Yes.
Nakuelewa.
Ndio.
Hilo ndio litaendeleza Kiswahili.
Mhm.
Kwa hivyo vitakuwa pengine baada ya muda tutakuwa na Viswahili.
Mm. Mm. No.
Kiswahili cha pwani, Kiswahili cha hapa, Kiswahili cha hapa, ambao kimeshikana na maneno mengine ya pale pale.
No. Mm.
Nasikia ukienda Ukambani, maneno ya Kikamba imeingia Kiswahilini.
Mm. Mm.
Kama pale zamani maneno ya Kiarabu yameingia kwenye Kiswahili, basi sasa maneno ya lugha mbalimbali za Kiafrika zitaingiza maneno yao Kiswahilini.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo vile Viswahili vitakuwa ni mbalimbali, na hiyo ndio kitaendeleza Kiswahili.
Vingi. Ndio.
Ukichukua mfano wa Kiingereza utaona ni hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kipo Kiingereza cha Uingereza, kipo Kiingereza kinacho cha na hivyo wa bara Hindi wanasema Kiingereza chao, hapa kinatumika Kiingereza kutia maneno mengine ambayo ni hapa hapa.
Mhm. Marekani. Mm. Ndio.
Kwa hivyo Kiingereza kimekuwa kwa sababu kimepewa ile nafasi ya kuingiza maneno.
Mm.
Kwa hivyo ni hivyo tunavyofikiria mimi, sijui.
Mhm. Naam, sawa kabisa.
Okay. Haya, pengine kwa kumalizia ndio tukupe fursa pia ya kuanza kwenda kushughulika na mengine.
Mm. Mm.
Wewe ni mwandishi wa vitabu.
Mm. Ndio.
Na
Kile kingine kinaitwa
Ameandika kitabu cha kidogo tu kinaitwa Give me a minute. Mm.
Shamsa, umeenda mbali.
Nimeenda mbali, nimetoka. Inaitwa Mfalme Juha na Aliyeonja Pepo.
Mfalme Juha, naam, na alionja
Aliyeonja pepo.
Ndio.
pepo, naam,
Umeandika, na sasa hivi pia kuna wengine ambao kwamba wanaandika vitabu, lakini pia kuna na maneno ambao kwamba wanaleta, ukiyasikia haya sijayaona, haya ni mapya, alafu wanakupatia na ufafanuzi.
Mm.
Ni wazi sasa Kiswahili pia kimeingia kwenye kibiashara zaidi. Je, katika hatua hii ni kukikuza Kiswahili au tumelenga kufaidika kiuchumi na kisenti?
naam, vyote viwili kwa hakika.
Okay.
Manake kitu kinachofaulu ni kile ambacho kinaleta faida kwa mtu binafsi, kinaleta faida kwa tuseme taifa na jamii.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo na wao wachapishaji pia wanahitaji wao wapate nafasi yao ya uchumi pia ya faida.
Mm.
Kwa hivyo vitu viwili hivi vinaendelea, lakini kitu kizuri sasa ni ya kuwa kuna kama zile mikahawa Imeanza nimeona moja Dar es Salaam, sijui hapa Mombasa mnao, ya kwa hii mikahawa ni kama ile mikahawa ya zamani ya kule Uingereza na kwingineko, unakwenda kunywa kahawa, lakini pia kuna vitabu.
Naam. Mm.
Iko lakini iko maeneo ya Nyali kama utakwenda iko ya
Mm.
Ipo
maeneo ya unakunywa kahawa, lakini pia kuna sehemu ya vitabu lakini si vya Kiswahili.
vitabu vya Kiswahili, si vya Kiswahili.
Si vya Kiswahili, lakini labda pengine siku za karibuni ama za siku za mbeleni navyo
Mm. Mm. Usoni. Mm.
Na
vitabu vya Kiswahili vitapatikana.
basi hiyo ndio kesho hiyo,
Mhm.
Hiyo ndio
Naam.
hiyo ndio kesho.
Ndio.
Haya,
lakini siwe kesho hiyo
Ya mbali.
ya mbali.
kesho,
Iwe kesho hii ya hapa
Ya hapa karibu.
kesho hiyo kesho hapa hapa.
hapa tayari.
Barisa, maybe tukimalizia, naona kwa sababu wakati nao unasonga. Na yeye kama msomi, yeah.
Haya, ngoja basi, ngoja tufanye hivi. Profesa, utatupatia dakika 5 baada ya taarifa habari?
Naam, sawa, naam,
Aya, sawa. Ili Shamsa asiweze kuuliza swali kwa haraka, nimcheleweshe mwenye habari kule naye ananisubiri.
Mm.
Twende kwenye taarifa ya habari, alafu tukirudi bado tutarudi na profesa.
Yeah.
Shamsa aulize swali lake, alafu pia na yeye awazungumzie vijana kwamba hiki Kiswahili kesho watakipeleka vipi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Manake wao ndio nguvu kazi ya leo na kesho.
Mm.
inshallah.
Naam, tunaweza kurudi kwa conversation yetu ambapo nilikuwa niko na swali. Wewe kama msomi na mpenzi wa Kiswahili, jinsi tunavyoendelea kukua ndio teknolojia inavyozidi kukua, na sasa hii tumeletwa mfumo wa AI ambao ni akili bandia. Kwa maoni yako, unaona kwamba AI inachangia kukuza Kiswahili ama fasihi hii ya Kiswahili, ama inachangia katika kukua na kama kizingiti katika kukuza lugha hii yetu?
Nafikiri AI ni swala ambalo watu wengi sasa wameanza kulifikiria, na kama chombo kinaweza kutumika pande zote mbili, kwa upande wa manufaa na kwa upande wa madhara.
Naam. Mm. Ndio. Mm.
Kwa upande wa manufaa ni ya kuwa ni chombo ambacho kinakupa uwezo wa kupata taarifa, wa uwezo wa kuweza kukusaidia kuandika.
Mm. Mm.
Lakini hapo pana hatari kwa ukianza tena kufanya AI iandike badala ya wewe mwenyewe kuandika, basi hapo ndio tunaanza kupoteza tuseme uwezo wetu
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
wa maandishi.
Mm.
Na sasa wachapishaji wengi washaanza kutoa ilani yao, yani taarifa zao, ya kuwa wakipata vitabu wanavichunguza, ya kwa vivi vimeandikwa sehemu na AI au kitabu hiki kimeandikwa kweli na binadamu yule mwandishi mwenyewe.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo hapo ipo hiyo ni hivyo, na hasa walimu shuleni kwenye skuli hizi,
Mm. Mm. Mm.
wao pia wanatazama kwa je, hasa vyuo vikuu vile mwaka wa kwanza na wa chuo kikuu, ya kwa je, hizi insha tunazopewa ni insha za wenyewe wameandika wenyewe wanafunzi au wameziingiza kutoka kwenye AI.
Mm. Mm.
Kwa hivyo zipo hatari hizi ya kwa sisi tuna kama hivi sasa hizi simu hizi, sisi zamani tulikuwa tunahifadhi vichwani mwetu nambari za marafiki wetu.
Ndio. Mm. Yes. Mm. Kweli. Mm.
Sasa hatuhifadhi kwa sababu kila kitu kimomo kwenye simu.
Mm.
Kwa hivyo unabonyeza tu unampigia simu.
Ndio.
Mara nyingine hata wewe mwenye simu yako wewe mwenyewe hujui.
Kweli kabisa. Watu wana namba nyingi, mtu hajui zote.
Kwa hivyo ni chombo, lakini ni chombo ambacho kina, kama tunavyosema quote unquote, akili.
Ndio. Mm.
Kwa hivyo kinaweza kufanya mambo ambayo wewe huwezi kufanya kwa muda, wanafanya kwa sekunde.
Mm.
Kwa hivyo ni hivyo.
Ndio. Mm.
Okay. So kuna wale vijana ambao kwamba wanakusikiliza hivi sasa.
Naam.
Manake tumefika kwa kesho, na kesho haiji bila kupita leo.
Naam.
So kijana anayekusikiliza hivi sasa, unaweza ukamshauri nini kwenye kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa na kufika mbali kuliko pale ambako tupo leo?
Naam. Naam. Nafikiri nasaha yangu itakuwa ni hivi ya kuwa Kiswahili ni lugha yetu Ni na lugha ya kuunganisha watu.
Mm.
Kwa hivyo ni lugha ambayo inapaswa ipewe hadhi fulani, na sio hadhi kwa ajili ya hadhi tu, maana
Mm.
Ndio.
kuipa kama manake kionyesho, lakini hadhi ya kuwa pia inatutumikia sisi wenyewe. Kwa hivyo ni hilo ni jambo muhimu.
Mm. Ndio.
La pili ni kuwa kila wakati unapoendelea kinakuwa pia ni chombo cha uchumi pia Kiswahili. Kwa hivyo kwa upande wa watalii, kwa upande wa somo, watu wanaotoka nchi za nje na wao pia wanakisoma Kiswahili.
Mm.
Unakwenda kwenye mikutano ambapo watu wawili ambapo hawajui Kiingereza vizuri, ni wao wanasema lugha ya Kiswahili kwa sababu wao wenyewe, anakuja Mchina, anakuja na Mjerumani, wanazungumza, wanaweza kuzungumza kwa Kiswahili. Na yanatokea mambo hayo kwenye mikutano ya utaalamu kule kwingineko. Kwa hivyo hilo ni muhimu. Na pia ile raha ya kuwa unasema Kiswahili, lugha yetu wenyewe hapa Afrika Mashariki.
Mm.
Kwa hivyo mambo matatu hayo ya kujivunia yani.
Mm. Okay. Haya, asante sana Profesa Farouk Topan kwa kuja,
Mm.
Asante.
mzawa wa Unguja kule Stone City.
Ndio. Mhm.
Ushafika?
No, not yet.
Ha, basi mwambie akupe pasi.
Sijafika. Aliuliza kanishafika Unguja, bado.
Unguja.
Inshallah.
Mpe pasi,
Hukufika bado?
Bado sijafika.
bado hajafika.
Basi karibu.
Inshallah. Nishaalikwa sasa. Nikija nitamtafuta profesa.
Ambaye amezunguka ulimwengu katika harakati za kuweza si kusoma tu lakini kukikuza Kiswahili.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Ameshawahi kuwa mkufunzi katika chuo kikuu cha Nairobi, The
Ndio. Mm. University of Nairobi.
of Nairobi, lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia Uingereza kule amewahi kufika na baadhi tu ya mataifa mengi katika harakati ya kuona kwamba Kiswahili hakiwi ndege tu, bali kinakuwa na mbawa ambazo zitafika sehemu kubwa kwa yale manyoya kudondoka na yakipelekwa na upepo kwa minajili ya kusambaa.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Tumebahatika na kupata fursa ya kuwa naye.
Ndio.
Wengi watamhitaji ili aweze kuzungumza nao, lakini swahilipotfm The Breakfast Club hapa, mimi na Shamsa pamoja na wengine ambao wako nyuma ya pazia tumekuwa naye sisi.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Kabisa.
Wenyewe wanasema, yeye amesema chungu kile maji ya ubani tumeyanywa sisi kwanza.
Mhm. Ndio. Tumeanywa maji ya ubani.
Haya si maji ya jokovu wala friji lile ulosema.
No.
Haya ni maji ya kwenye chungu ambayo kimewekwa karibu na dirisha, halafu yakatiwa ubani.
Mm. Ubani.
Yana harufu tamu, yanavutia.
Mhm.
Tumeyanywa sisi hapa hapa.
Mm. Kwenye studio zetu za swahilipotfm.
Yes. So na tunamtakia kila laheri, na
Mhm.
Asante.
kwengine atafika, lakini kwanza
Mhm.
Asante.
Ameanzia hapa nyumbani.
sisi ndio chimbuko la maji ya Zamzam.
Kabisa.
Asante, nashukuru.
Shukran sana Profesa.
Karibu sana.
Asante bwana.
Mm.
Asante.
Asante.